Ndugu wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wapenzi wa amani, mshikamano na umoja wa taifa letu, kwa masikitiko makubwa, jana tumepata nafasi ya kumsikia kaka yetu Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, akituhumu na kutoa kauli za kudhalilisha, kufedhehesha na kutweza utu wa kiongozi wetu bila kujali dhamira njema aliyoonyesha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia katika ujenzi wa umoja na mshikamano katika taifa letu. Sina haja ya kuchukua muda wenu mwingi kuwakumbusha, lakini taifa hili kwa mara ya kwanza limeshuhudia haki ikisimamiwa kikamilifu, ikiwa pamoja na jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama alizozifanya katika kuunda Tume ya Haki Jinai kupitia mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata haki yake bila kujali rika, elimu, kipato, kabila, dini, hata kule alikotokea. Mheshimiwa Mbowe akasema maneno mazito sana. Uko wakati tumetafakari ya kwamba hakuna sababu ya kumjibu, lakini umefika wakati tukasema hapana, kwa nini tumwache apotoshe umma kwa kichocheo ambacho hatuelewi msingi wake ni nini? Moja ya hoja kubwa aliyosimama nayo katika mchakato huu wa mswada wa sheria tatu, sheria ya vyama vya siasa, tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi yenyewe, amediriki kusema hadharani ya kwamba mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema, mapendekezo yaliyotolewa na TZD pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na baadhi ya vyama vya siasa, kwamba yote yamepuuzwa, jambo ambalo sio kweli hata kidogo. Mheshimiwa Mbowe anafahamu katika mapendekezo 84 yaliyotolewa, mapendekezo 63 yote yamechukuliwa na yako kwenye mswada ambao hatua za kisheria zinaendelea katika kuunda kwa sheria. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mbowe ni mnufaika mkubwa wa maliziano. Maliziano ambayo yamemfanya akawa yuko huru, maliziano ambayo yamefanya wagombea au kesi zote za kisiasa zilizokuwa mahakamani na wengine wakiwa magerezani kuachiwa huru bila masharti. Maliziano ambayo yamepelekea yeye mwenyewe na chama chake na vyama vingine kuingia na kupata uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara bila kubughudhiwa, tena kwa ulinzi mkali wakipata chini ya jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba kweli dhamira alionao Mheshimiwa Rais inatimia, si tu kwa vyama vya siasa bali kwa Watanzania wote. Kwa masikitiko yetu haya makubwa, na imekuwa ni dhamira yake au ni dhamira ya chama chake, kila kunapoanzishwa mchakato wowote ule wa kuleta taifa hili pamoja, Mheshimiwa Mbowe na timu yake anakuwa wa kwanza kuvuruga mchakato huu. Mtakumbuka ndugu wa Tanzania, tuliingia kwenye mchakato wa katiba, na wakati tunaingia kwenye mchakato wa katiba, hoja zilitolewa mahususi ya kwamba kwa nini tusifanye minimum reform kwa kubadilisha baadhi ya vifungu, ikiwemo kwenye tume ya uchaguzi, ikiwemo swala la mgombea binafsi na mambo kadha wa kadha. Katika jambo kama hilo, Mheshimiwa Mbowe na timu yake walikataa, wakasema wanataka katiba mpya, ya kwamba katiba yote haina maana, tuingie kwenye mchakato wa katiba mpya. Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni msingi wa demokrasia katika taifa letu, hakikusita, kilisema tuko tayari, tutashindana kwa hoja. Matokeo yake hatukukamilisha mchakato wa katiba mpya kwa sababu ya aina ya huruka ya kakaangu Mheshimiwa Aikaeli Mbowe ya kukimbia mchezoni kabla ya mechi kuisha. Nyote mnafahamu alikimbia bunge la katiba na kuanzisha vuguvugu jingine huko mtaani. Leo hii Mheshimiwa mwenyekiti wetu na mama yetu mpendwa, kwa upendo mkubwa kalizia kila alichokisema Mheshimiwa Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alilizia, na wakati mwingine alikubali kukinzana na wana CCM wenzake ili kujenga mustakabali mpana wa taifa moja lisilobaguana kwa chama. Matokeo yake jana akatangaza tena kuacha mchakato huu wenye dhamira njema na kukimbia mtaani kuhamasisha maandamano. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, tungetamani sana kupata wasaa mrefu wa kueleza kwa kina kama chama masikitiko yetu, lakini kwa kifupi tunashangaa ya kwamba kaka yetu wengine na kiongozi wetu nia yake ni nini?
Kama kila mchakato mwema unaoanzishwa, mwisho wa siku hutafuta njia ya kutokea na kuonekana kwamba hashiriki. Leo hii unaenda kuhamasisha Watanzania waingie barabarani. Ajenda ya Chadema wanataka tuwe na wabunge badala ya 360, wanataka tuwe na wabunge 740. Kila jimbo wanataka kuwa na wabunge wawili. Huu mzigo wanaenda kumpa nani kama sio kuongeza gharama ya maisha? Yaani anataka wakakae mle bungeni watu 740 wanakula posho. Badala ya kuwaza namna gani tupunguze idadi ya wabunge ili tuwatumikie wananchi na kutatua kero zao, yeye anataka wabunge waongezeke, na hiyo ni moja ya hoja anayotaka watu waingie barabarani kuandamana. Tunafahamu ya kwamba kaka yangu Mbowe yuko kwenye wakati wa uchaguzi wa chama chake. Tunafahamu ya kwamba inawezekana hali ya kisiasa ndani ya chama chake sio ile ambayo alitarajia. Tunamshauri alizie demokrasia ndani ya chama. Kama wanachama wamefika hatua wanataka kumchagua mwingine kwa mwenyekiti wao, waruhusu kakaangu Mbowe, badala ya kutaka kutumia kigezo cha kukwepa kwenye mchakato wa uhalali wa kisheria ambao unafuata utaratibu wa utawala wa sheria, ambao wewe unapozunguka hata kwenye balozi za watu unaeleza kwamba tunataka utawala wa sheria. Kwa nini leo utawala wa sheria wa kutunga sheria kwa procedure za kibunge unakataa? Tumeona viongozi wa dini wamepeleka maoni yao. Tumeona makundi mbalimbali yamepeleka maoni yao. Leo nataka hawa viongozi wa dini, makundi mbalimbali yaliyopeleka maoni yao yaachwe, upeleke watu barabarani, jambo ambalo sio sawa na sio utaratibu mwema. Mtu yoyote mahiri mwenye kupenda amani atakaa kwenye meza ya mazungumzo. Lakini siishie tu hapo. Anasema bunge liachane na huo mswada, upelekwe mswada mwingine. Bunge hilo hilo unalitukana. Bunge hilo hilo unasema leo hii ukipeleka huo mswada unaotaka ndio kwa bunge halali. Sidhani kama kaka yangu ana nia njema na dhamira ya dhati ya kuleta mshikamano na umoja wa taifa letu. Ndugu zanguni, mswada huu unaoendelea na uliopelekewa mawazo ya makundi mbalimbali bungeni kwa utaratibu wa kisheria umezingatia sana mambo mengi ikiwemo mwenendo wa kesi mahakamani za uchaguzi. Jambo moja tu nitawadokeza. Tulikuwa hapa nyuma tuna mgombea anayepita bila kupingwa. Lakini kwenye mswada huu ulioko bungeni ambao bado taratibu zinaendelea za utoaji wa maoni, kipengele hicho walio wengi wamependekeza asiwepo mgombea wa kupita bila kupingwa, jambo ambalo ni haki ya binadamu kwa kufuata mkataba tulioingia, lakini pia unazingatia uhuru wa watu kujieleza na kuchagua yule mtu anayemtaka. Kama haitoshi, ndani ya mswada huu kwa mara ya kwanza Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ameridhia kuwepo jambo ambalo halijawahi kutokea na utaratibu wa kuwapata wajumbe wa tume ya uchaguzi kwa kuunda chombo maalum kitakachoongozwa mwenyekiti wake kuwa jaji mkuu na makamu wake kuwa jaji wa mahakama ya Zanzibar, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na usawa, wajumbe wakiwemo mjumbe mmoja kutoka Tume ya Haki za Binadamu ambaye naye anaingia kufanya mchakato au usaili wa kuwapata wale wajumbe wa tume ya uchaguzi, ili kutimiza azma ya kwamba tume ya uchaguzi haiteuliwi na rais. Wanapita kwenye mchakato na ule mchakato unapokamilika anapata kuteua watu wanaotoka katika mfumo huo. Jambo hili pia kakaangu Mbowe hawezi kuona kama ni mafanikio na hatua kubwa. Kwa kifupi, dhamira sio njema na imekuwepo siku zote, inaokatisha tamaa si tu rais wetu, hata Watanzania wanaopenda maendeleo. Wito wangu kwa kakaangu Mbowe, kabla hujaenda barabarani, sisi hatusemi kwamba usiende, ziko mamlaka zinazohusu utaratibu namna gani uweze kuandamana, na kwa sababu rais wetu anasimamia 4R na anazingatia sana sana ujenzi wa demokrasia, na yeye msingi wake ni maliziano. Na kuomba kakaangu Mbowe, wewe pamoja na ndugu yangu Mnyika na kakaangu Tundu Lissu, kabla mjawapeleka Watanzania barabarani, mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi niko tayari tufanye mdahalo wa wazi, na mdahalo huu ningetamani uandaliwe na wanahabari, na ikipendeza kakangu Mbowe uchague wanahabari unaowataka watakaoandaa mdahalo huu. Wewe uje na timu yako, mimi nitakuja peke yangu, sina sababu ya kusumbua chama kubeba watu wengi. Lakini pale tupate nafasi ya kuwaeleza yale ambayo wewe unayasema ya kuwapeleka Watanzania barabarani, na mimi nitakayoyasema ili Watanzania wachague wanaenda barabarani kwenda kuvuruga uchumi wa taifa lao au wanabaki kujenga Maridhiano na umoja wa kitaifa chini ya Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana ndugu zangu wanahabari, na imani wa Tanzania mnao uwezo wa kuangalia historia ya mtu, dhamira yake. Kama juzi tu alikuwa anamsifia rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, juzi tu amesimama kwenye majukwaa kutangaza dhamira njema ya Dr. Samia. Leo tena mtu huyo anabadilika. Tutamfuata hadi lini ili atupeleke wapi kama yeye mwenyewe pia hajui anakoenda? Asanteni kwa kunisikiliza.